Mimi nakuona sikuelewi. Sababu nakuona mnyonge muda wote, yani kama mtu ambaye una stress nini, kama una mawazo nini, alafu mimi chafu yako nipo. Una tatizo gani mwanangu? Shida nini? Kwa nini unashindwa kunipanga kuniambia mwanangu mimi na tatizo 1 2 3? Wewe kama mwanangu unataka uniambie kama kuna tatizo tunakaa chini tunalisolve mzee mwenzangu.
Kwa kweli mwanangu. Sema unajua nini? Swala ambalo sasa hivi linanikabili mimi. Mdogo wangu. Mdogo wangu nampenda sana. Lakini mwisho wa siku sasa hivi tumevurugana. Unaona? Sababu ya kuvurugana ni moja, kwamba yeye anahitaji amlete mwanaume hapa. Lakini mimi sihitaji swala kama hilo kwa sababu najua umri wake bado hujafikia. Unaona? Kwa hiyo tunazinguana sana purukushani, akitoka hapa kavimba, mimi nimevimba, anatembea na zake. Unaona? Na nishamueleza kwamba mimi kakako nakusimamia wewe kama wewe, sihitaji uharibikiwe. Umeelewa? Lakini anashindwa kunielewa mimi. Unaona? Sasa mimi nashindwa kwamba nifanye njia gani mradi niweze kulidhibiti hili swala.
Kwa dogo anajiona kakua.
Hey, sasa mimi kila saa yani akiniambia hivi namwambia bwana sihitaji swala kama hilo. Lakini yeye anakazania. Bwana kuna mlompenda sio nini anakazania. Sasa ndugu yangu mwisho siku mpaka ninafanya mimi nakuwa kwenye ile ambayo sio nzuri.
Sikiliza sasa mchana. Unajua dada ndugu zetu, hao ni dada zetu, hao ni mama zetu. Lakini akili zao mwanangu wanajijua wenyewe.
Kweli.
Wakishashikwa masikio tu huku na huku, basi wanavutika huko huko. Wengine anaanzisha mahusiano si kwa sababu tu umri wake unamruhusu mzee mwenzangu. Yaani kwa sababu tu kamuona shoga yake fulani na nini, ana kibasha chake na nini, basi na yeye anatamani kuwa na mtu.
Amini kwamba
Si kana kwamba labda anatamani kuwa kwenye mahusiano kwa sababu ya maisha yake ya baadaye, hamna, wanayumba. Lakini katika mazingira, wewe kaka, wewe ndio baba familia, eh? Yaani wewe hapa ndo faza mjengo.
jengo.
Kwa hiyo unachotakiwa wewe kumweka chini. Eh?
Sikia mwana.
Sikiliza mwanangu, tembo hawezi kushindwa na mkonga wake. Yule mdogo wako mweke chini, mwambie kitu unachokifanya hiki sio, kitu hicho unachokifanya sio sahihi. Na kama kuna uwezekano kabisa mwingine, mwambie amlete mshikaji, kwa sababu ambavyo hivi brother man hivi nazingua. Amlete mshikaji hapa mjengoni, ukae naye chini uone msimamo wake na wenyewe uko wapi.
Kweli.
Vinginevyo dogo ataharibikiwa mwanangu.
Sema mwanangu kwa hapo umenipa ushauri. Ila sasa mimi ndugu wangu nimepigana naye. Kwa hiyo hata ile kumuingia ninahofia kwamba nitamuingia vipi. Sema kama kuna uwezekano kama wewe unaweza kuongea naye itakuwa umenisaidia sana. Sababu mimi tumevurugana, yani ninavyokuambia hapa tumevurugana kweli. Yaani kweli.
Mzee mwenzangu hilo sawa dogo. Sasa mimi nitamshinda mdogo wako. Yule mimi namweka chini, naambia sikiliza mdogo wangu, haya maisha.
Au sio?
Umeona? Alafu maisha sasa hivi jinsi yalivyo mwanangu hayaeleweki.
Amini.
Yamekuwa kama sketi. Juu anatoka chini inatoka. Tuliza kipago hapa, tulia, mlete huyo mtu wako tukae naye chini tumalize.
Sababu mwanangu sasa hivi mimi naye ni mtiti. Yaani akitoka hapa, yani kakasirika. Unaelewa? Mimi mwenyewe namwekea waguzi kwa sababu mimi swala kama hilo siwezi nikakubaliana nalo.
Basi limeisha hiyo jamaa yangu.
Au sio?
Limeisha.
Kama unaweza ukanisaidia itakuwa fresh zaidi.
Hilo limeisha mwanangu, dua.
Amini.
Amini kwamba.
Basi safi, mimi nakubali.
Karibu.
Ndio vitu ulivyoniahidi hivi? Ah, jamani. Hivi kweli? Ni kweli ninachokiona mbele ya macho yangu? Oh my God, sitaki kuamini Zafi. Juzi tu hapo umetoka kuniomba msamaha. Kweli wewe kunifanyia vitu kama hivyo mimi? Kitu gani ambacho unakosa kwangu? Kitu gani Zafi unakosa kwangu? Unataka nini wewe? Wewe mwanaume wa aina gani? Unataka ushushwe mbingu utembee nayo? Mungu. Zafi wewe. Hivi mbona unaonekana binadamu lakini matendo yako ya kishetani? Jamani. Zafi inatosha. Inatosha. Naumia. Naumia. Ai! Mungu wangu. Wewe, hivi kwa nini unapenda kujirahisisha wewe? Kwa nini unapenda kujirahisisha wewe mwanaume? Utosheki na ulicho nacho. Zafi wewe, yani mimi hata sijui niongee nini kwa kweli. Kwa nini utosheki? Kwa nini uridhiki na ulicho nacho? Afu kwa nini unapenda kunidanganya? Ushajua kwamba nakupenda eh?
Zafi, wewe ndio kunifanyia hivi mimi?
Baby.
Nashukuru kwa yote. Nashukuru kwa yote Zafi. Dada, naomba unisamehe.
Sikuyajua yote haya na wala sikutegemea kama haya yanaweza kutokea.
Yaani sitaki kuamini, sitaki kuamini kabisa na hivi vitu vinavyoendelea. Hii ni mara ngapi mimi naongea? Mara ngapi mimi naongea? Jamani, nimechoka Mungu wangu, nimechoka mimi. Lakini nakupenda. Hata Mungu mwenyewe aliyejua anashuhudia na anajua.
Unajua nini mwanangu? Mimi nilikuwa nimekaa na brother zako hapa, unajua kanichana vitu vingi sana. Alafu nikaona mwanangu mdogo wangu unayumba. Kwa sababu brother zako si kana kwamba chize ya kukataza sijui masuala ya kujiingiza katika mahusiano na nini, yule ana akili. Alafu unajua mwanaume anaelewa michezo yote, yani michezo yote ya mjini anaelewa. Yule kaka yako usimuone vile. Yule kaka yako jemedali. Hawata ni hakuna mtu yoyote asimfahamu. Sasa wewe ndugu yangu unavokopo kama unanambishia na nini, unakopo kama unayumba. Alafu hii dunia mdogo wangu.
Kwa hiyo
Mimi nikwambiaga mtoto unadharau unakuwa unazingua, unakuwa unakataa. Sasa kwa hiyo maana yake nini? Mimi nakwambia masuala ya maana, unaniambia kwa hiyo, kwa hiyo, kwa hiyo. Wewe mtoto mbona unadharau wewe? Eh, unajiona keki mwenyewe yani. Eh, chooni uendi aunyi wewe. Uongo. Sikiliza mimi nikwambie kitu kimoja. Yule kakako mimi nimezungumza naye masuala ya maana. Na anazungumza kwa sababu yako wewe. Lakini wewe japokuwa unamuona kama mjinga, kama mpumbavu, wewe shauri yako utakuja utapotea. Kakako kasema bwana wewe basha yako sijui nani yako, kwa vipi umlete hapa azungumze naye aonane naye.
lini?
Cheka hapo, cheka cheka kama haraka una noti. Umefurahi mwenyewe.
Yaani katika vitu ambavyo umepatia leo at least hata niongea penzi kidogo.
Sikiliza sasa nikuchane. Maswala sijui kwamba mnapendana mnapendana vichochoroni, kakako hataki. Kama kweli huyo mtu anakupenda na nini aje hapa azungumze naye akubaliane naye.
Atakuja, sio kama wanaume wengine.
Sio kama sisi kivipi sasa? Huyo mwanaume wa aina gani huyo? Yukoje kwanza mpaka wewe tofauti na wanaume wote kwa Yesu au?
Yaani sio kama wewe, kwa sababu mimi siwezi kutembea na mtu kama wewe.
Mwenye siwezi kwanza. Una nini wewe? Mbele ucheze nyuma utikisiki wakati gani?
Asante mama. Babe, nina habari njema.
Acha habari tu kwa sababu leo umenijia uji wa kufurahi furahi, sijaelewa. Furahi. Hebu kwanza niambie unachokifurahi ili na mimi nifurahi mpenzi wangu.
Sasa nimekuja kama nina furaha. Nina furaha actually.
Hebu nipe na basi tufurahi wote maana niambie.
Unajua kakaangu ananipenda sana eh? Na nilimwambia niko kwenye mahusiano. Kwa hiyo akaniambia nije nikufahamishe, nikupeleke nyumbani akakuone.
Kakako anataka unipeleke nyumbani akaniona. Alafu kinachofuata
Nimemwambia nina mchumba hivyo akaniambia nikupeleke ili akufahamu mahusiano yetu yafahamike hadi nyumbani.
mwakani, mwezi unaofuata, mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, hata mitano ikibidi.
Zafi, unanipenda
Nakupenda sana lakini kwa hii ni dharura, hii ni dharura.
na mimi nakupenda. Tatizo liko wapi?
Nisikize bebe, mimi sijakwambia kwamba kuna ubaya. Sio umenoti vibaya labda. Nimekwambia kwamba kwa haraka haraka hivyo au ya
Zafi, mimi Zafi nakupenda, na kama nakupenda siko tayari kukupoteza, na ndio sababu nataka hadi familia yetu wafahamu hilo swala. Kwa hivyo mimi sioni sababu ya kuendelea kujichelewesha. Ingekuwa vizuri kama kesho tungeenda kwetu kakaangu akuone.
kesho.
Yeah, kesho.
Yaani umekuja by the way, Zafi nataka nikupeleke kwenu kwa kaka akakuone. Na fani eti kesho tu nibuke kwenu.
Why not, babe? Why not?
Siku rahisi hivyo, watu waendagi hivyo.
Mimi ndo nimeomba kesho nataka kuondoka na wewe.
Sawa, well, kesho nitajitahidi. Nitajitahidi mradi tu nikuridhishe, Ndivyo.
Na wewe ulizike, kwani wewe utakimbia kakaangu?
Kwa sababu si umetaka mimi niende kwa haraka tu kwa ufupi. Kwa hiyo nikuridhishe wewe sasa.
Nimefurahi, asante.
Kweli. Nimekubali mimi kuondoka.
Hujafurahi?
Sawa, nimekubali.
Asante. Huyu kakaangu anaitwa Bibi. Ananipenda sana mdogo wake. Na ndio maana kaniambia nikulete nyumbani akuone. Kaka anaitwa Zafi, ndio huyu mchumba wangu. Tafadhali naomba upokee kwa mikono miwili, nikiamini kwamba Mungu akipenda huyu ndo atakuja kuwa shemeji yako mtarajiwa official. Yeah.
Bosi elewi.
Mimi sielewi.
Inamaanisha kifaa kwa mdharau, si ndio? Yaani unanitambulisha mbele yangu ananyanyuka.
Hapana.
Kwa ulipanga kwamba issue uje kunizalilisha, si ndio?
Nimekutaja kukaribisha sasa.
Na kama huwezi kufanya hivyo, kwa hiyo ina maana gani? Ina maana kunyanyuka kakako mimi kanionyesha dharau.
Mwenyewe nashindwa kuelewa, lakini nilikwambia alikuwa mtata sana katika kumwambia mimi nataka kuleta wewe nyumbani. Alikuwa mtata sana, lakini mwisho wa siku alinikubalia mwenyewe. Na nashindwa kuelewa kwa nini amefanya hivi.
Na wewe si ulisema unammudu na anaweza akatusikiliza. Sasa kafanya nini? Si dharau hizi kanifanyia.
Wapi sasa unaenda wapi?
Sasa mimi nasubiri nini hapa?
Sasa unasubiri nini? Kwa hiyo kaka ameondoka na wewe unaondoka.
Acha nisepe kwanza, muda tunapoteza kwa sababu kaka wenyewe amenidharau mimi. Unamtambulisha yeye anainuka anaondoka. Kwa hiyo ina maana gani mimi kuja hapa?
Sasa lakini nisamee mimi. Sasa
Ndugu yangu, naomba nikueleze kitu kimoja. Kaa mbali na familia yangu, kwa sababu sio kwamba umezoea kuchezea familia za wengine ndio uchezea hadi familia yangu. Utakapomuumiza mdogo wangu ni sawa sawa umeniumiza na mimi pia. Kwa hiyo nakuonya, sihitaji ufuatilie familia yangu, sihitaji umharibu mdogo wangu. Mimi nakujua vizuri wewe ukoje wewe.
Sasa mimi nidhani kwamba haya mimi na wewe wa kiume tungekaa tungeongea kuliko tunawapa faida watu hapa njiani, haina maana. Mimi na wewe wa kiume tungekaa bwana, tungejenga hapa 1 2 3. Unaona? Na mimi mdogo wako sina nia mbaya, nia yangu ni muoe kabisa kama inawezekana.
Unaona? Lakini tukisema tupanic, yani kila tunapoonana maneno maneno, hatuwezi tukafika mwafaka.
Acha upumbavu wako wewe. Nani asio kujua katika huu mtaa? Nani asio kujua kama una tabia chafu wewe?
Wewe unasikiliza maneno ya watu. Maneno ya watu ndio yanakufanya wewe ya kujenge uwe hivyo, una hasira muda wote. Sasa unafikiri tutafanikisha vipi haya maswala?
Sasa nakueleza kwa elimu kubwa. Sihitaji mdogo wangu uwe na mahusiano naye. Najua una nia mbaya na mdogo wangu. Endapo utaendelea naye, chochote kitakachompata, nadhani unitambue vizuri. Laiti kama ungekuwa unajua vizuri, usingekuwa unafanya michezo michafu kama hiyo.
Kwa mimi nina mpango wa kumuua mdogo wako, si ndio?
Ndio mpango wako ni mbovu, na ndio maana nimekuambia endelea, kitakacho kutokea usije ukaja ukanilaumu.
Lakini ukaa kujua kwamba mdogo wako kapenda, unaona?
Nimeshakwambia
Sasa ukisema kwamba umnyanyase katika mapenzi unamfuatilia sana, haina maana rafiki yangu. Ni kukaa tu kuyajenga haya mambo.
nielewe kitu kimoja, sawa? Sihitaji jidai kwamba ni mjuaji wa kuongea sana kupita na maneno huku na huku na huku, ila ninachokueleza, sihitaji mahusiano na mdogo wangu. Nimesha kutambua wewe ukoje na ninakujua fika. Sasa kama una nia ya kumharibu mdogo wangu, endelea. Kitakacho kutokea wewe, ninakuonya, kitakacho kutokea wewe usije kulaumu rafiki yangu.
Abdul, sina nia hiyo mimi Abdul ndugu yangu. Oe.
Samahani, nitakuwa nimekukera karibu. Hivi una uhakika yule mwanaume ni mwanaume sahihi kwako?
Angekuwa sio mwanaume sahihi kwangu ningemleta nyumbani. Na kwa nini unaniuliza hayo maswali sasa hivi? Angalia ulivyonidhalilisha leo mimi.
Sio dharau. Lakini mimi kama kakako napenda kutambua na sipendi uende sehemu ambayo sio sahihi. Ningekuomba kitu kimoja kama utojali. Naomba ujaribu kumchunguza kwa umakini. Sikukatazi chaguo lako, ila mchunguze kwa makini na umtambue tabia yake kiundani yuko vipi, kwa sababu usipende kukurupuka, usije ukaja ukajitia baadaye ukakumbuka mimi kaka.
Kabiud, kama ningekuwa simjui nisingemleta nyumbani. Namjua ndo sababu nimemleta nyumbani, nampenda na yeye ananipenda ndo sababu nimemleta nyumbani. Mbona unashindwa kunielewa?
Nisikilize mdogo wangu, nakueleza hivyo kwa maana, kwani mimi ndio nilotangulia kuliona jua, si wewe. Kwa hiyo na mimi ni mwanaume pia. Unapofanya maamuzi, jaribu kuchukua hatua kwanza.
Na mimi ndo nimempenda.
Chukua hatua kabla ya tahadhari, mdogo wangu.
Hatua gani? Mimi sijawahi kukuta ubaya wake wowote, sijawahi kuona mtu ananifanyia kitu kibaya chochote, nichunguze nini sasa?
Nahisi itakuwa ni jambo gumu sana kunielewa, ila maneno yangu nilokuambia, naomba unisikilize. Mchunguze kwanza ndio ufanye maamuzi, usije ukakurupuka alafu mwisho wa siku ukaja ukajutia na ukakumbuka maneno yangu nilokuambia. Naomba uzingatie haya.
Kaka alivyokushauri, fuata huo ushauri wake. Usikubali kabisa kuwa na yule. Wewe unamuonaje yule? Achana na yule mwanaume, hakufai.
Hivi nyinyi mnajua nini maana ya mapenzi? Au mnajua nini maana ya kupenda? Kwa nini useme hanifai sasa hivi? Sikukufuata wewe na kukuomba ushauri uniambie chaguo langu ni sahihi ama sio sahihi. Na alafu mnajua maana ya mapenzi nini? Mnahisi mapenzi yanaweza kuota tu mara moja na kufa mara hiyo hiyo? Mimi nampenda yule kaka.
Zurekha, nakwambiaje, yule mwanaume macho juu juu, hapitwi na sketi. Yaani sketi isipite mbele yake, anageuka anatazama. Yaani asipite mwanamke, yaani nakwambiaje, hakufai yule mwanaume, achana naye.
Jamani, wewe mambo yote umeyajuaje?
Sikia, mimi nakwambiaje, kwa jinsi wewe unavyompenda yule mwanaume, tafuta mwanaume ambaye anakupenda, atakaye kupenda kama wewe unavyompenda yeye, lakini sio wewe kumpenda yule.
Wewe unajuaje kama anipendi?
Nakwambiaje, nishawahi kukushauri kitu kibaya?
Hujawahi kunishauri kitu kibaya, lakini sasa hivi naona unanishauri kitu kibaya.
Magonjwa ni mengi sasa hivi, utakufa na ukimwi ndugu yangu.
Acha nife, acha nife basi. Kwanza wewe unajua siku hizi umeshaanza kuwa na tabia za ajabu ajabu. Mimi yani nakushangaa, nilikuomba ushauri toka mwanzo. Sasa hivi mimi nampenda, najua na yeye ananipenda, mkaka watu namuona mstaarabu, hajawahi kunifanyia kitu chochote kibaya, sijawahi kuona kibaya chake chochote. Leo uje kuniambia tu sijui vitu gani vitu. Bora kaka niseme labda sijui vipi. Hadi wewe. Sasa hivi kiukweli sitaki ushauri wa mtu yoyote. Final. Tunaelewana?
Lakini ipo siku utakuja kujutia ushauri wa kakako anaokupa na ushauri unaokupa mimi. Kwa heri.
Wasalimie.
Oya, unajua siamini kabisa. Yaani siamini. Kumbe wewe naye karibu. Bado mimi kidogo. Kashangaa na
Niambie.
Kwa mwanangu mimi siamini. Yaani mzee jinsi alivyotoka zile kofia zile zake zile. Mara kaishika hapa, mara kaishika hapa, mara kafanya hivi, kafanya hivi, mimi nikasema leo.
Na nikasema pale wanajamba kwanza.
Maana sijui kwanza vita linaanza vile vitu ambavyo vimefanyika pale, yaani siamini kabisa kama pale kulikuwa baridi, yaani ile jiji watu wametulia kama vile. Alafu issue kubwa kichizi.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba mmoja mmoja nitashindwa hata kukutoa. Kwa sababu watu wamejaa kama wote, alafu vile vile napita alafu watu hawanielewi. Nikasema hapa akija mwingine akinijibu zaidi hapa sina la kufanya.
Ila umeimprove baba.
Mimi kama kawaida yangu nimefanya show kama inavyotakiwa.
Mambo naona mambo mazito. Eka za simu chini basi, mbona unazishika sana?
Na mahindi sasa.
Mambo kijani. Yaani hapa lazima, yaani hapa moja nataifishwa, nyingine mimi natumia. Mimi sina simu ya kutumia basi. Basi wewe ushaanza kupindua pindua vitu. Wewe weka basi nitapiga mahesabu muda mwingine.
Tulia basi, tulia basi bwana. Mbona unakuwa na wengi sasa?
Ah, wewe naye bwana.
Sasa usicheki.
Kazi kubwa nimefanya mimi, wewe unapika pika mapochi za nini?
Kwa nini nilikuwa lako sasa, si ndio?
Sasa mimi sina nimekaa hapa, wewe unafikiri baba akinichukua akinipeleka kule ingekuwaje?
Alafu mimi unaniuziga unapoongea mengi wakati kazi ndio namalizaga mimi. Hivi wewe umekwenda tu pale umekaa kaa tu na yule baba pale. Ana mimi bila mimi kumtikisa yule baba angetoa chochote pale.
Hivi unafikiri kuvalishana hivi viguo hivi kuacha maumbile umbile, nimelegeza macho pale mshikaji wangu hujui.
Sasa hapa sikiliza. Muda majuzi kibao. Mimi na tutaonana kesho.
Eka chini basi, eka chini mzigo hapo tunamalizana tunaagana tunaona kesho. Eka chini.
Sasa hivi tutaonana kesho, mimi na wewe tutakuja kugawana kesho, kwani kila kitu leo leo.
Kesho mbali babu, kila mtu afena chake, maisha mafupi haya. Shangaa siri mimi nishadanja huko mambo yasiwe mengi. Mimi jioni naenda saa hizi jioni nakuja tunapiga pasi kwa pasi, kila mtu afena chake.
Chena uniamini au?
Mbona kwa mimi hela hiyo hela babu.
Fanya hivyo basi. Kesho mimi na wewe tutakutana. Wewe utakuja geto kama kawaida, tutakutana tutajua tunaenda wapi. Mimi ndio wewe ndani.
Fresh.
So unajua sio bado haijaisha.
Sasa ndugu wangu, mimi kuna swala ambalo nahitaji nikueleze kuhusu yule jamaa wako yule. Elewa. Sikilize kwa makini. Ndugu wangu, yule jamaa wako sio wa kuwa naye kabisa. Ni mchafuzi, anajulikanika. Yule jamaa ni playboy, unaelewa? Yaani kila mtu anamtambua tabia yake iko vipi. Kwa hiyo mdogo wangu, najua umependa na siwezi nikakushauri, nimekushauri sana, karibia mara nyingi nakwambia swala kama hilo, lakini unashindwa kunielewa. Nisikilize.
Wewe kama utafanya, fanya, lakini mimi sijalizia swala kama hilo. Sikilize.
Mbona mimi sijawahi kuona hayo mambo?
Nisikilize mdogo wangu, sikukatazi. Unajua nini? Yule jamaa anaficha makosa yake ukiwa naye wewe. Lakini yule jamaa sio mtu mzuri kabisa. Yaani haeleweki, haeleweki. Kila mmoja anamtambua tabia yake iko vipi. Ila kama wewe unanizalau mimi, nizalau. Lolote litakalo kutokea, mimi sipo. Unaelewa? Utalisolve wewe kama wewe. Kama mimi nimekushauri umeshindwa kunielewa mimi kakaako, hautapata mshauri mwingine zaidi ya mimi. Yafikiria mdogo wangu.
Abiudi. Abiudi.
Oya.
Oh, hebu njoo mwanangu, njoo kwanza, njoo.
Vipi mwanangu? Mbona imeima sana?
Mambo sio poa wala nini mwanangu. Yaani sio, yaani kinyonge mno mwanangu.
Eh? Kwa nini?
Yaani mimi mwanangu katika maisha yangu mimi sija kumuona jamaa playboy kama yule. Mama mama mama. Yule jamaa mwanangu ana mademu.
Yupi? Mbona sikuelewi sasa?
Huyu shemeji yako? Mwanangu ni ana mademu balaa. Yaani kila anapokutana naye mwanangu anapiga mtu. Kila anapokutana naye anapiga mtu. Hivi mwanangu unaachaje mwanangu, unamwachia ndugu yako mwanangu apotee hivi hivi kweli ndugu yangu? Mwanangu kumbuka mko wawili tu mwanangu.
Unajua nini mwanangu?
Eh.
Sio kwamba mimi napenda swala kama hili litokee. Mimi hilo swala mimi nalitambua na ninajua kwamba yule jamaa yuko vipi. Lakini mwisho wa siku dadangu mimi kila ninapomuelewesha anashindwa kunielewa. Anasema mapenzi hayachaguliwi mtu. Sasa mimi nitafanyaje mwanangu?
Mwanangu unashindwa kumuelewesha vipi? Puko wewe ndio kaka, eh? Wewe ndio kila kitu, yule hapa ndugu yako unatakiwa mweke chini umwambie.
Mimi namkoromea sana, yani namwakia kila siku, lakini anashindwa kunielewa sasa. Sasa mimi nitafanyaje ndugu yangu sasa unaona? Lakini mimi
Kwa mwanangu unakubaliana kabisa na hivi vitu. Kwa uko radhi kumuona ndugu yako mwanangu anaenda anapotea. Babu ile shida. Mimi nakuchana ile shida, ile midfield kisheti mwanangu Suma namjua. Mvuti nzima wanamjua yule jamaa. Sio mtu wa mchezo mchezo. Mfuate hata mshikaji mwenyewe muadabishe mwanangu, mbona uko unayumba na wewe?
unajua nini mwanangu? Mimi naelewa hilo swala nalielewa sana, yani fika nalielewa. Lakini kumbe mimi inaniuma, lakini nashindwa nifanyaje, unaona?
Inakuuma, take action mwanangu. Eh? Take action na mimi mwanangu ni ukweli, mimi nikuchane. Na wewe nimekuvua vyeo kama mpo hapo mwanangu. Amini bwana. Yaani na wewe unasema kuruti, kuruti, kuruti.
Sasa vipi mwanangu sasa mbona unayumba sasa? Unayumba sasa mwanangu.
Wewe kuruti kama mpwapo tu kuruti. Tena Mmasai kabisa. Vyeo vyote nimekutoa.
Sikia nikueleze, unasikia wewe? Au mambo yenu mnayofanya fanya mnajifanya wajanja wajuaji sijui nini yatawakosa. Unanielewa?
Kwani bro vipi, mbona unaniletea wenge?
Mimi nakuleta wenge, sio?
Michezo gani mimi nacheza sasa?
Kikubwa ambacho nakwambia nahitaji urudishe wallet yangu na vitu vyote vilivyomo mle ndani.
Mimi mwanangu babu unazidi kunichanganya. Waleti gani ninayochukua mimi? Mbona unanichanganya mwanangu, nafuta tuko barabarani hapa jau. Mbona sikuelewi? Au umenifananisha?
Sawa, naongea mimi sijakufananisha na naongea na wewe. Nahitaji urudishe wallet yangu na vitu vyote vilivyomo mle ndani. Na yule mwanamke wako yule. Mambo yote hayo mnayofanya fanya upumbavu pumbavu yote mimi nimeshayajua. Na mnajifanya mnatumia silaha, mnaogopesha watu silaha, mjue watu ni wakina nani. Sijui unanielewa, wengine sisi hatuogopi silaha.
Acha kunizogoa bwana, alafu hivi jua wewe una akili timamu rafiki yangu.
Kwa hiyo mimi nafanya kazi gani?
Lakini kuletea na uchizi katikati ya barabara kama hivi na siku nashindwa kuelewa. Mimi nimekujua bonge na una akili zako, kumbe huna hata akili ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi sina akili, si ndio?
Sasa unajua una akili mwanangu?
Sasa sikiliza nikwambie, sawa bana. Mimi nakujua vizuri na yule mwanamke wako nawajua wote vizuri na nimeshajua mimi ni wakina nani. Na utadondokea pabaya nakwambia. Mimi leo nimekuacha ili tu nikupe hizo siku ngapi?
Mimi
Mbili. Urudishe wallet yangu na vitu vyote vilivyomo mle ndani.
yaani
Hilo ukijifanya mkaidi mwanangu, ukijifanya mkaidi.
mwanangu unanitisha kwa sababu ya unene, unanitisha kwa sababu ya kupiga nyama hizo.
He.
Au kama umeelewa fanya mambo yako bwana.
Na mambo yenu yote mnayofanya na yule mwanamke nimeshayajua.
Usifuatiliane kuhusu.
Kwa hiyo mimi kitu ninachokwambia yani, kuwa makini.
Achana mimi bwana Sepa bwana.
Sawa bana? Kuwa makini nakwambia wewe.
Sasa utaniambia nini mimi nikuelewe? Ah, alafu bwana nilikutana na yule jamaa.
Ndio malivyo.
Kantia mikwala kishenzi huyo huyo. Mikwala kaa yote yani. Anadai kwamba vile vitu tulivyochukua tulivyomvua vile vitu tumpelekee.
Kwa mkunyuzia nzi uongo? Yani
Kama wote kama ulikuwepo. Yaani enzi kama wote rafiki yangu. Nikamwambia, ah, wewe mimi ushawahi kuniona wapi? Au ananiambia wewe si ndio ulikuwa na yule demu siku zote ndio mmenianzishia mambo ya ujanja ujanja. Sasa mimi nasemaje vitu mtarudisha? Nikamwambia, nikajaribu kumkataa mwanangu, mbona mimi sikuelewi nafu sikusomi au huna akili timamu. Yaani nikamwambia kama yote, lakini jamaa anakuambia ameng'ang'ania kichizi. Waleti sijui kuna pesa zake lazima mtarudisha. Unaona? Na yule demu dakika za mwisho mimi ananifahamu hadi maskani kwangu. Mwambie mulete vile vitu nitakuonyesha.
bwana yule anazingua tu. Anajua mimi.
Nianza akanifahamu. Mimi kila siku kutoka na mtoko mpya. Inawezekana hapa sasa nikanuka zangu dela hivi, nikatoka mtoko mwingine kabisa tofauti na yule.
Sema miayusho unajulikana sana ndio issue inakopo hivyo.
Anajulikana sana wapi yule bigi mimi kanjua wapi kwenye lesha bondeni pale papa pa. Huyu hapa nashangaa namuona mpaka mingo zangu ananifelisha. Si ndio mingo nilofeli bondeni kule. Si ndio yule kasababisha nzi.
Sasa yule tutamwepuka vipi unafikiria? Kama mtu anakuja rahisi.
Vipi? Unaniuliza mimi anakuja lesi.
Kwa sababu kama anataka yani I say sometimes inanijia akili si nimtie tu risasi niue kwa sababu yani mwanangu anaweza akatucholesha.
Sema wewe naye babu kuna jela. Kwa kama kuna jela sio kila muda wewe unataka kutumia risasi tu bwana. Kuna kituo cha wewe.
Yaani hata kama yani ndio kivile ndio jamani kama hata mimi nishindwe kabisa kumzingoa.
Mzingo unamuweza wewe umesemaje? Oh, mimi nategemea kimondo. Kimondo.
Kuna vitu vingapi bwana vya kuokota kumaliza show?
Ah, unategemea mayo. Kwa kama mayo ndiko hamna unategemea nini?
Asizingue bwana hapa. Sema mimi najiamini kwa sababu muda wote mimi natembea na mama.
Unayumba.
Lucy, Zafi, Mungu wangu. Lucy, hata wewe Lucy unajua kiasi gani mimi nampenda Zafi. Zafi nini hichi? Nini hichi Zafi? Huoni aibu wala? Zafi, nimetoa hadi usichana wangu kwa ajili yako, uthamini hata kidogo. Lucy, wewe rafiki yangu, nilikwambia mimi nampenda Zafi. Lucy ndo unanilipa mimi hichi mimi. Hata ningemsikiliza kakaangu. Zafi, kwani unanifanyia hivi? Zafi. Zafi, kwa hiyo hakuna unachojali, kukupenda kwangu, kukuthamini kwangu, malipo ndo haya. Haya ndo malipo unaonilipa mimi. Zafi, asante.
Zurekha! Wewe Zurekha! Ndugu wangu, hakika Mungu ni wa ajabu sana. Kumbuka nilikueleza kwamba yule kijana hafai, ni mjinga, ni mharibifu, ni mpuuzi. Sasa ona kilichotokea. Mtaa mzima wanamtambua kabisa yule kijana tabia yake iko vipi. Leo hii nimemkuta kule amekamatwa na polisi. Tena na chombo cha moto, bunduki. Sasa haijulikani kwamba ni jambazi, ni nani, lakini taarifa ndio hiyo nimekufikishia. Sasa mdogo wangu, nilikueleza sana lakini umeshindwa kunielewa mimi.
Kaka, sio kwamba mimi mwenyewe sijutii kuacha kusikiliza. Kwa mambo nilokutana nayo leo huko, mimi najutia kwa kila kitu nilichokifanya kwa ajili yake. Najutia kutoa usichana wangu kwa mwanaume mpumbavu na mshenzi kama yule. Najutia kuacha kusikiliza kakangu, lakini nitafanya nini? Ndio imeshatokea.
Lakini mdogo wangu nilishakueleza. Mimi na wewe, mimi ndio wa kwanza kuiona dunia, si wewe. Lakini mwisho wa siku ukaona mimi mpuuzi, ukaona mapenzi yana nguvu kwako, ukaona kwamba mimi sina thamani, ninachokuelekeza hunielewi, yani hunisikilizi. Kilichotokea ndio hicho. Eh?
Nisamehe, nisamehe.
Ndugu wangu, napenda sana ndugu wangu.
Napenda pia kaka.
Napenda sana. Haina jinsi usilie. Yameshatokea.